So na karibuni sana kwenye mradi wetu wa Kamala. Eneo hili linaitwa Kamala na kama mnavyoliona ndio eneo ambalo tunategemea kuwa na kampasi yetu mpya kwa ajili ya Kigoma Campus. Kigoma Campus kwa muda mrefu tulikuwa tunatumia majengo ya kukodi kutoka mwaka 2014, lakini hivi karibuni kuanzia Juni mwaka 2023 tulianza rasmi ujenzi kwenye eneo letu hili. Ni eneo ambalo lina ekari 56 na haya majengo mnavyoyaona yametumia 9% tu ya eneo ambalo tunalo, lakini tuna plani ya kuwa na eneo kubwa kama ambavyo master plan inaonyesha kwamba baadaye tutaongeza viwanja vya michezo, pia tutaongeza mabweni kwa maana ya hostels na vitu vingi vinavyohusiana na wanafunzi. Lakini kwa kuanzia awamu hii ya kwanza tuna majengo aina tano. Aina ya kwanza mnayoona nyuma yetu hapa ni ofisi. Hizi ofisi tunategemea zitachukua wafanyakazi kwa maana ya walimu na wafanyakazi waendeshaji wapatao 100. Horofa mbili ukiondoa ile ya chini. Lakini kwa upande wa kushoto hapa mnaona eneo ambalo tunategemea kuwa na computer rooms ambazo zitachukua wanafunzi kama 250 kwa wakati mmoja. Lakini kwa upande mwingine tunategemea kuwa na maktaba, na maktaba nayo itachukua wanafunzi wapatao 250 kwa wakati mmoja. Hiyo ni jengo la pili. Lakini kwa upande wa kushoto kulia kwetu tunaona pia majengo ambayo tunategemea yawe kwa ajili ya madarasa au lecture rooms. Na haya ni majengo ambayo yamegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Kuna kundi la majengo ambayo yatakuwa na wanafunzi wachache, hasa kwa zile programu ambazo zinachukua wanafunzi wachache. Lakini pia tunalo jengo ambalo litakuwa kubwa zaidi, linaweza kuwa na wanafunzi zaidi ya 150. Kwa hiyo kwa ujumla tunategemea wanafunzi ambao watakuwa accommodated kwenye campus yetu ya Kigoma watakuwa sio chini ya 3,000 kwa wakati mmoja, kulingana na madarasa yao watakayokuwa wanasoma kwa nyakati tofauti. Lakini pia tumefikiria umuhimu wa kuwa na jengo ambalo litatumika kama dining room. Sio dining tu, itakuwa pia na sehemu ya kitchen ambapo tutatengeneza vyakula ili kuhakikisha wanafunzi wetu pia wanakuwa na afya njema kwa kula vyakula ambavyo viko vizuri. So kwa ufupi, haya ndio majengo matano ambayo tunategemea yawepo hapa Kigoma kwenye kampasi yetu hii mpya ambayo ni Kamala Campus. Tumeutembelea mradi leo. Leo tulikuwa na watu kutoka wizara yetu, Wizara ya Fedha, lakini pia tumekuwa na msimamizi wa mradi kwa maana ya consultant pamoja na contractor na baadhi ya wajumbe wa management ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania, na tumetembelea majengo haya yote kama mnavyoona, na kwa kifupi tumeona kwamba hadi kufikia leo tuna 43% ya mradi, na tunategemea ifikapo tarehe 15 Disemba mradi huo umekamilika kwa 100% kama mambo yataenda vizuri.